Faida katika kumcha Mungu ndiyo somo la leo. Faida katika kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake ni nini? Ni kuogopa kumhuzunisha Mungu. Kumcha Mungu maana yake ni kukataa kufanya maovu kwa makusudi, unakataa na unachagua kutenda mema. Kumcha Mungu maana yake ni kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Faida katika kumcha Mungu. Kumcha Mungu, to fear the Lord. Kumcha Mungu maana yake ni kuogopa kumhuzunisha Mungu, ni kuwa na ile hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ipi? Hofu kwamba naogopa nisimkosee akanuna, nisimkosee akakasirika. Faida katika kumcha Mungu. Kuna wakati utakumbuka tulizungumza kwa habari ya wana wa Israeli wakiwa Misri utumwani kwa zaidi ya miaka 430. Walipokuwa huko, Mungu akamtuma Musa ili aende akawatoe. Musa akaenda akawatoa kwa Farao, akawaongoza kutoka utumwani Misri kuelekea nchi ya ahadi Kanaani kule. Na sasa walikuwepo jangwani kwa miaka 40. Musa aliwatoa, ilikuwa takriban mwaka 1405 kabla Yesu hajazaliwa, na walienda jangwani kwa miaka 40. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 1400 kama na 45 hapo kabla ya Yesu kuzaliwa, walishafika mwishoni kabisa mwa jangwa lile, mwishoni mwa nyika ile, wako mpakani. Walikuwa mpakani. Wakati huo Musa alikuwa na umri wa miaka 120 ya kuzaliwa. Musa huyu. Kwa hiyo walipokuwa mwishoni kabisa, kwamba kilichowatenga wao na nchi ya ahadi ilikuwa ni mto Jordani. Ilikuwa ni mto Jordani tu ndio wakivuka, maana yake wangevuka tu mto Jordani walikuwa wameshaingia nchi ya ahadi. Kabla hawajavuka, kwa sababu ya kitu ambacho mtumishi wa Mungu Musa alikifanya, alifanya kosa. Mungu alimpa maelekezo, hakufata. Kwa sababu ya watu, watu wakamkosesha mtumishi wa Mungu. Watu wakamfanya mtumishi wa Mungu akosee. Binadamu wa Israeli wakamkosesha Musa. Walimzongazonga na kumvuruga mno, walimpanikisha sana muda mwingi, mara nyingi akaishia kufanya makosa, alafu akikosea wanamlaumu. Wakawa na kiu hao hao wanaomzongazonga Musa na kumletea maisha magumu, wakamzongazonga kiu, kiu, kiu. Wakati fulani Musa akageuka akamwambia Mungu, nifanyeje? Mungu akampa maelekezo ya jinsi ya kufanya kwenye mwamba maji yatoke, kwa sababu alishagafilika na wamemuudhi, wamemkorofisha, wamemchokonoa chokonoa, wakamchokochokoa. Sasa amekasirika, akaenda kwenye mwamba akaupiga mara mbili badala ya kupiga mara moja Mungu alivyomwagiza. Mungu akamwambia, umekosea, umekosea, umepiga mara mbili, nilisema moja, wewe umeenda mbili. Kwa sababu hiyo Musa, hutavuka, hutaingia nchi ya ahadi. Na kweli hakuingia. Na kweli ya kuingia. Walishafika mwishoni mwa safari, yani mto wa Jordani wakiuvuka tu wanaingia nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya kakosa kale ambako sisi tungekaona kadogo, alikosa kuingia mtumishi wa Mungu, pamoja na kazi kubwa nzuri aliyoifanya ya utukufu sana kwa miaka 40. Sikiliza, kazi ya miaka 40 iliyotukuka ya Musa, kakosa kale ambako sisi tunakaona ni kadogo. Anaambiwa fanya mara moja, wamemkasirisha akafanya mara mbili. Mungu akasema, ushakosea, huingii. Huingii Musa, huingii. Mungu akamwambia Musa, panda mlima Nebo, unaitwa mlima Nebo. Musa akapanda mlima Nebo, ule mlima ulikuwa mpakani kabisa. Akamwambia kwenye mlima Nebo kuna vilele vingi, panda kwenye kile kilele kinachoitwa Pisga. Akapanda kwenye kilele cha Pisga. Kilele cha Pisga, ukiwa kwenye kilele cha Pisga unaiona ile nchi ya ahadi yote kabisa. Unaona mipaka yote ya nchi ya ahadi. Mungu akamwambia Musa, panda mlima Nebo na uende kwenye kilima kile cha Pisga. Alipofika pale, Mungu mwenyewe akamuonesha Musa maeneo yote, akamwambia hii ndiyo nchi niliyoahidi baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba ningempa yeye na uzao wake, lakini huingii. Alipoangalia kote, mpaka ile nchi imejaa minazi, nchi imejaa tende, nchi imejaa nyasi nzuri za kijani.
Akashuhudia kwa macho kwamba ile nchi kweli ilikuwa imenona, imejaa maziwa na asali. Alikuwa juu ya mlima Nebo, lakini kwenye kilele cha Pisga akaona kila kitu kwenye ile nchi, akashuhudia kwa macho yake. Mungu akampa aione kwa macho, lakini haingii kweli kabisa. Ni huzuni, ni jambo la kusikitisha. Pamoja na juhudi na jitihada ya utumishi miaka 40, kweli siingii. Mungu akasema uingii. Maandiko yanasema Kumbukumbu la Torati, ukisoma sura ya mwisho kabisa, sura ya 34, isome utashangaa. Maandiko yanasema Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraim na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana akafa. Alafu Mungu akamzika kwenye bonde. Na kaburi lake maandiko yanasema halijulikani kwenye ule mlima liko wapi mpaka leo. Mungu mwenyewe ameua, akazika, akamaliza. Mungu hatanii. Mungu hana utani na mtu. Kuna faida katika kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake nini? Ni kutenda sawasawa na maagizo yake. Kumcha Mungu maana yake nini? Ni kukwepa kumkosesha Mungu raha. Kumcha Mungu maana yake nini? Acha kufanya vitu ambavyo vitamfanya Mungu aghadhabike. Kumcha Mungu maana yake usimghadhabishe Mungu, usifanye yamchukizayo bali ufanye yampendezayo. Hiyo ndiyo maana ya kumcha Mungu. Kuna faida katika kumcha Bwana, kuna faida katika kumcha Mungu. Sio shemeji yetu, Mungu sio babu yetu tumchezee kidevu. Mungu ni Mungu, akisema amesema. Tuwe makini, tuangalie, tujichunge, tujiangalie vizuri, tumuogope Mungu, tusimfanyie hiana, tusimchokonoe tukamchokoza, kwa sababu achokozeki. Akighadhabika yule hakuna mahakama ya rufaa ya kwenda kumshtaki. Yeye ni Mungu, ndiye top. Mungu atusaidie jamani, amina amina. Sasa miaka 40 ikaisha, Musa amekufa. Hili kundi la wana wa Israeli likaingia kwenye uongozi mpya. Msaidizi wake na Musa aliitwa Yoshua. Yoshua akachukua nafasi ya uongozi, akaanza kuwaongoza wana wa Israeli, na akafanya kazi moja kubwa ya kuwavusha mto Jordan, wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Na testi ya kwanza waliokutana nayo, mtihani wa kwanza waliokutana nao ni mji wa Jeriko. Mji wa Jeriko. Sasa kwa sababu sio fundisho langu leo kuelezea ilikuwaje, lakini walishaingia tayari, tuseme wameshaingia katika nchi ya ahadi wakiwa chini ya uongozi wa Yoshua. Yoshua akayafanya aliyoyafanya, lakini akafa na yeye. Alipokufa, hawa kundi kubwa la wana wa Israeli wakawa hawana kiongozi, wakasema tunafanya nini? Ndipo ambapo wakawa chini ya walioitwa waamuzi. Andika, wakaanza kuongozwa na waamuzi, wakawa chini ya waamuzi, wakaongozwa na waamuzi. Kulikuwa na waamuzi 12 ukihesabu kwa ujumla tu wale waamuzi wakuu 12, bila kumhesabia Samueli, bila kumhesabia mtumishi wa Mungu Nabii Samueli. Ukimwacha huyo, alianza wa kwanza Othniel. Othniel alikuwa ni mwamuzi wa kwanza. Wakaenda na waamuzi wengine wengi, lakini akaishia Samsoni. Kabla hajaja Samueli, Samsoni.
Mpendo wangu, ubarikiwe sana kwa kujifunza pamoja nasi. Pastor Emmanuel wa Kanisa la Mito ya Uzima ataendelea na somo hii muda si mrefu. Baki pamoja nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba alama ya jumlisha 255 789 917700. Tena hiyo ni alama ya jumlisha 255 789 917700. Karibu tuendelee na somo zuri.
Samsoni akawa mwamuzi wakati fulani katika nchi ya Israeli. Tena alikuwa mwamuzi kwa miaka 20 mfululizo. Samsoni akawa mwamuzi katika Israeli kwa miaka 20 mfululizo. Faida katika kumcha Mungu. Kuna faida katika kumcha Mungu. Sasa nataka nikueleze jambo moja la ajabu. Jambo moja la ajabu kuhusu huyu mwamuzi mmojawapo aliyeitwa Samsoni. Huyu mwamuzi mmojawapo aliyeitwa Samsoni. Nimewaruka wengine wote, namuongelea Samsoni leo. Leo namuongelea mwamuzi wa nchi ya Israeli, Samsoni. Ile Waamuzi sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15 na sura ya 16. Hizo sura zote zinamwongelea Samsoni. Kuanzia sura ile ya 13, 14, 15 na 16. Waamuzi sura zile nne zote zinamzungumzia Samsoni. Huyu Samsoni baba yake aliitwa Mzee Manoa. Mama yake hakutajwa jina, mama yake na Samsoni hakutajwa jina. Lakini mzee wake aliitwa Manoa. Waliishi kwenye nchi iliyoitwa Sora. Walipokuwa kule Sora, nchi ya Israeli, kwenye mji ulioitwa, waliishi katika mji ulioitwa Sora. Waliishi kwenye mji ulioitwa Sora katika nchi ya Israeli. Walikuwepo kule Mr. Manoa na mke wake. Lakini maandiko yanasema sura ya 13 ya Waamuzi, yule mke wa Manoa alikuwa tasa. Nasema alikuwa tasa, hakuwa na watoto, ameolewa lakini hakupata uzao. Maandiko yanasema wakati fulani malaika wa Bwana akamtokea yule mama, akamwambia utapata mimba, utamzaa mtoto wa kiume, alafu utamwita jina lake Samsoni. Huyu mama alikuwa ni sehemu ya watu wachache kwenye Biblia ambao walitokewa na malaika wa Bwana wakaambiwa watapata mimba, watazaa mtoto wa aina gani, alafu itakuwaje. Mnamkumbuka? Kwa hiyo huyu hapa mke wa Manoa ni wa kwanza ambaye alikuja kumzaa Samsoni. Alikuwa tasa, akaambiwa utazaa, alafu mtoto wa kiume, na akaambiwa itakuwaje. Mwingine aliyeambiwa kwamba utapata mimba, utazaa mtoto na utamwita nani? Mnamkumbuka? Mama yake Yohana Mbatizaji. Jamani, amina amina. Alafu na mwingine wa mwisho aliyetokewa hivyo na malaika wa Bwana na akaambiwa ni Mariamu mama yake Yesu. Kwa hiyo huyu mke wa Manoa akawa kwenye orodha ya wale ambao walipata neema ya kutokewa na malaika wa Bwana na kupewa taarifa ya habari ya kupata mtoto mimba na kuzaa mtoto tena wa kiume. Alafu wote wakazaa watoto wa kiume. Na wote waliozaliwa wakawa watumishi wa Mungu kwa namna ya kipekee. Jamani, amina amina. Sasa yule mama alipotokewa na yule malaika akaambiwa kabisa kwamba utapata mimba na hivi, na akapewa maelekezo, akaambiwa utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, lakini akapewa tahadhari. Andika tahadhari. Akaambiwa jihadhari na kuomba. Ule mstari wa 4, Waamuzi 13 mstari wa 4, yule malaika wa Bwana anamwambia, mama, nimekupa maneno haya na ahadi hii, lakini jihadhari na kuomba. Ukiona mpaka Mungu anamuomba mtu kwamba nakuomba uishi kwa tahadhari, ni muhimu kumcha Mungu. Ni muhimu. Ukiona mpaka malaika wa Bwana Yesu anamwambia binadamu kiumbe wa kike yule kwamba jihadhari na kuomba, imeandikwa hivyo. Akamwambia jihadhari na kuomba, akampa mambo yafuatayo. Moja, akamwambia mwanamke, ewe mke wa Manoa, kwa sababu ya nilichokuambia usinywe divai wala kileo. Hiyo ni moja. Mbili, akamwambia usile kitu chochote kilicho najisi. Tatu, akamwambia ukimzaa huyo mtoto wembe usipite kichwani pake, kwa sababu huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Bwana tokea tumboni. Atakuwa mnadhiri wa Bwana tokea tumboni. Sura ya 13 hiyo hiyo mstari ule wa 13 na wa 14 tunamwona yule malaika wa Bwana akaja tena. Alikujaje? Ni baada ya mke wa Manoa kumwambia, mme wangu, si nimetokewa na malaika wa Bwana? Amekuja akiwa na sura ya ajabu kweli, anang'aa.
Akaniambia nitachukua mimba, nitazaa mtoto wa kiume, na akanipa tahadhari ya jinsi niishije, kwa sababu huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Bwana. Akamwambia kweli, akamwambia kweli kabisa. Manoa mcha Mungu akageuka akamwomba Bwana. Maandiko yanasema Manoa akamwomba Bwana, akamwambia Bwana Mungu, ninaomba yule mjumbe aje tena, naomba aje tena yule mjumbe ili atuambie namna ya kumlea yule mtoto, namna ya kumfanyia yule mtoto, namna gani tumlee, na atuambie majukumu ya yule mtoto akizaliwa yatakuwa nini. Biblia inasema Mungu akajibu maombi ya Manoa. Mstari wa 13 na 14 unamwona malaika wa Bwana huyo amekuja tena akatokea, lakini alimtokea yule mke wa Manoa akiwa shambani, akamtokea mke wa Manoa akiwa shambani anafanya kazi, yuko peke yake, akamtokea tena. Mke wa Manoa akakimbia akamwambia, mume wangu amekuja, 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 amenikuta shambani. Kweli Mr. Manoa akaenda na mke wake, wakaenda kule shambani. Wakweli kanionyesha. Wakafika wakamkuta, wakaongea naye. Manoa akaongea na malaika wa Bwana. Waamuzi 13 mstari wa 13 na 14. Akarudia yale maneno. Manoa alimuuliza maswali kadha wa kadha, mojawapo, unaitwa nani? Malaika wa Bwana akasema, sidhani kama ni muhimu sana kujua jina langu, kwani la ajabu sana. Hakutaja jina. Akamwambia, na kuzuia usiondoke, e malaika wa Bwana, ili tukutengenezee chakula. Malaika wa Bwana akasema, sihitaji kula katika mkate wako, ila wewe mtolee Bwana Mungu sadaka ya kuteketeza. Wamebaki pale, wamebaki pale. Yule mzee Manoa akaingia kwenye zizi, akachukua mnyama, akachukua mwanambuzi, akaja akamchinja. Maandiko yanasema akamkatakata, akamweka juu ya mwamba mkubwa, akawasha moto ili achome ile nyama ya yule mnyama iwe sadaka ya kuteketeza kwa Bwana Mungu. Moto ukawaka juu ya mwamba na nyama ikaanza kuteketea, na malaika wa Bwana amesimama hapo anachunga na kuchunguza na kuangalia kwa makini hatua zote. Wakati mzee Manoa anatoa sadaka ile, malaika wa Bwana anafuatilia kwa karibu, anaangalia. Maandiko yanasema yule malaika wa Bwana akafanya jambo la ajabu mbele ya Manoa na mke wake. Jambo gani la ajabu? Inasema Biblia, moto ulipowaka ukawaka, wamewasha moto unawaka, nyama inaliwa, nyama inateketea, moto unazidi kuwa mwingi, yale mafuta mafuta yale, moto unakolea. Maandiko yanasema moto ulipokuwa mwingi na kwenda juu kuelekea mbinguni, jambo la ajabu lililotokea ni yule malaika wa Bwana akaingia kwenye ule moto, akaingia kwenye moto, alafu akaondoka na safari ya huo moto, yani akasafiri na huo moto akarudi mbinguni. Maandiko yanasema hakurudi kwao tena. Jambo la ajabu. Hebu sema jambo la ajabu.
Jambo la ajabu.
Malaika wa Bwana akasafiri kwa usafiri wa nini jamani? Wa moto. Moto wa wapi? Wa kwenye sadaka ya kuteketeza. Maswala ya sadaka ni muhimu. Leo sio somo langu la sadaka, leo sifundishi sadaka. Lakini Mungu, sadaka, utoaji wa mali na fedha na vitu kwa ajili ya Mungu, iwe ni zaka, iwe ni sadaka ya upendo, iwe ni michango kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usilete mchezo. Mungu anaangalia na inamgusa. Mungu anaangalia na inamgusa. Jamani, amina. Akaenda kwa kutumia moto wa sadaka ya madhabahu. Na maandiko yanasema alipoondoka yule malaika kwa mtindo ule wa ajabu sana, hakurudi tena. Mwanamke yule akachukua mimba kweli, akaja kazaa mtoto wa kiume, wakamwita jina lake Samsoni. Akaishi pale Sora, akaishi kwenye mji wa Sora pale Israel, akakuwa mkubwa. Kuna jambo moja likatokea, la kwanza na la kusikitisha kwenye maisha ya Samsoni, mnadhiri wa Mungu Samsoni. Jambo la kwanza ambalo lilitokea la ajabu, baya, la kusikitisha kwa Samsoni alipokuwa amekuwa mkubwa, hata kabla hajawa mwamuzi katika Israeli, alipokuwa mkubwa hajaanza kutumikia ule uamuzi kuwa mwamuzi. Maandiko yanasema akaamka siku moja akaondoka nyumbani kwao alipoishi Kwenye ule mji wa Sora. Akasafiri akaenda mji mwingine ulioitwa Timna. Andika, akaenda Timna. Kule Timna akamwona mwanamke Mfilisti. Wafilisti ni watu waliokuwa mwiba mbaya sana kwenye taifa la Israeli. Waligombana sana na kuwasumbua na kuwasumbua sana Waisraeli. Wafilisti, andika, waliwatesa Waisraeli kwa miaka 40 mfululizo. Kwa miaka 40 Wafilisti walikuwa wasumbufu, hawawapi Waisraeli kulala. Wafilisti hawakuwapa Waisraeli kupumzika. Wafilisti walikuwa ni mwiba kwa taifa la Israeli. Maandiko yanasema wakati fulani Samsoni akatoka akasafiri kwenda kule Timna. Alipoenda Timna akapita katikati ya shamba la mizabibu. Hebu sema shamba la mizabibu. Akapita kwenye shamba la mizabibu, ghafla upande mmoja wapo akasikia simba akamungurumia, akaungurumiwa na simba. Lakini Samsoni alikuwa ni mwenye nguvu sana. Maandiko yanasema alikuwa ni jabali, kipande cha kidume mwanadamu, alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Maandiko yanasema akamkamata yule mwana simba, akamrarua, akamchana kama vile anachana kambuzi, alafu akamwacha amekufa pale. Akaendelea kwenda Timna kumfuatilia mwanamke wa Kifilisti. Wakati fulani Samsoni anarudi, baada ya muda fulani anarudi kwa njia hiyo hiyo kurudi kwao, akagundua ule mzoga wa simba uko pale. Lakini mzoga wa simba sasa hivi kuna nyuki wengi, nao nyuki wameshatengeneza asali, asali nyekundu inavutia, asali nyekundu. Samsoni akaiangalia, oh, akaenda kwenye mzoga, akasukuma mzoga vizuri, akapakua asali, akapakua asali, akaonja, akala asali. Maandiko yanasema na akachukua nyingine akaenda nayo, akampa baba yake akala, na akampa mama yake akala. Lakini kumbuka, Samsoni, yule malaika alisema huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mnadhiri wa Bwana. Andika, mnadhiri wa Bwana. Nini maana ya kuwa mnadhiri wa Bwana? Moja, Samsoni haikupasa kunyolewa nywele zake, wembe usipite kichwani pake. Hiyo ndio maana ya kuwa mnadhiri wa Bwana. Mbili, maana yake Samsoni hakutakiwa kunywa divai wala kileo chochote. Mbili. Tatu, Samsoni hakutakiwa kushika mzoga wa chochote, iwe ni mtu kafa au ni mnyama au ndege, chochote kilichokufa mnadhiri hakutakiwa kukigusa. Alipoenda pale kwenye asali, kwenye mzoga, akaugusa mzoga. Kosa la kwanza alikuwa nini? Alikwenda Timna kutaka kumwoa mwanamke Mfilisti. Kosa la kwanza hilo. Kosa la pili, alishika mzoga akapakua asali akala, na akampelekea baba yake na akampelekea mama yake. Katika yale masharti matatu ya mnadhiri, imebakia sharti gani? Kuna faida katika kumcha Bwana. Nimeshasema maana ya kumcha Bwana nini tayari, na nimeirudia rudia. Alipokuwa wakati fulani akaenda tena Timna mara nyingine, akaenda Timna kule kule. Sasa alipoenda akaenda kwa ajili ya kufanya, ilikuwa maandiko yanasema ilikuwa ni kawaida ya vijana wa kipindi kile, anapomposa binti wanaweka sherehe siku 7. Kwa hiyo akaenda Timna kwa ajili ya kuweka sherehe kubwa. Wakati wa sherehe ile watu wakasema, vijana 30 njooni mkae mumpe kampani mwenzenu huyu kijana anayeoa huku kwetu. Wakakaa naye, akafanya sherehe, akawapa kitendawili. Samsoni akawapa kitendawili wale vijana 30 aliopewa wakae naye kwenye sherehe kwa siku 7. Akawaambia, akawapa kitendawili, akawaambia kitendawili, wakasema tega. Kwa jina la Yesu. Amina, amina. Li Samsoni limekaa pale, akawaambia kitendawili, wakasema jamani, tega. Akawaambia, anayekula chakula ametoa chakula, na mwenye nguvu ametoa utamu. Akawaambia mnijibu, na mkishindwa kunijibu, mnanisikia wanaume? Wakasema ndio.
Mkishindwa kutoa jibu ya kitendawili, anayekula chakula ametoa chakula na mwenye nguvu ametoa utamu. Jibu lake nini? Mkipatia jibu nawapa mavazi meupe kitani safi 30 na mavazi mengine 30. Mkishindwa nyie ndio mtakaonipa mavazi 30 kitani na mavazi mengine 30. Akawaachia kasheshe hapo. Akakaa, wakahangaika, wakashindwa. Wakaenda kinyemela, wakamfuata yule mwanamke Mfilisti, wakamwambia hebu tuambie, tugogosee jibu lake ni nini. Yule mwanamke akaenda kwa Samsoni akamwambia Samsoni, hebu niambie hii jibu lake nini? Akamwambia baba yangu na mama yangu mimi mwenyewe sijawaambia, afu nikwambie wewe kwa sababu tu mke wangu. Akakataa kusema. Imeandikwa hivi kwenye Biblia. Baba yangu sijamwambia, mama yangu sijamwambia, unikwambie wewe. Yule mwanamke, maandiko yanasema akazidi kumsihi sana. Kwa nini alizidi sana? Maandiko yanasema wale vijana 30 wa Filisti wakamwambia, katuchukulie jibu, katutafutie jibu, na usipotupa jibu tutakuua wewe na watu wako na ndugu zako na familia na baba yako na watu wako, tunawaua wote. Ndio maana yule mwanamke alisema akambembelea, akamwambia Samsoni, niambie basi, niambie ba, kumbe unipendi, mimi ndio unanipenda. Samsoni akaenda mpaka akafika sehemu. Samsoni akafika sehemu ikabidi amwambie. Akamwambia kilichotokea. Jibu lake ni kwamba kuna wakati nilimuua mwana simba, nilipopita narudi hivi nimekuacha wewe huku, nikakuta ule mzoga bwana una asali. Kwa hiyo jibu lake ni kwamba ni mzoga wa simba wenye asali, alafu ile asali sasa nikaichukua nikaila na nikawapa. Ndio hiyo jibu lake liko pale. Mwenye anayewinda chakula yeye ndiye ametoa chakula, alafu mwenye nguvu kwa maana ya simba ametoa utamu, yani ana asali. Akaenda akawaambia wakamwambia asante sana, umetusaidia, umeokoa roho zetu. Wakasubiri, wakatulia. Ikafika siku ya sita, ya tano, ya sita wamejifanya kama wajui. Siku ya saba wamejifanya kama wanajibu. Ile siku ya saba wakamwambia Samsoni, hivi simba akifa alafu asali ikawepo alafu mtu mmoja akaichukua akala, inakuwa jibu lake ni nini? Yaani maana yake nini? Samsoni akasema, mke wangu sasa, yani sasa umeharibu. Mke wangu umeharibu sasa. Maandiko yanasema Samsoni akapanda ghadhabu, akajaa hasira, akaenda kule mjini. Alipokwenda kwenye ule mji kule Timna, akashika mwanaume wa kwanza akapiga, akaua, akamvua zile nguo. Akashika wa pili kafyeka, akatoa nguo. Kamata watatu mtama kwenzi, kaua, toa nguo. Ng'ata huyu. Wakafika 30, akachukua nguo zao akampelekea yule, wakawapelekea wale, akamwambia chukueni hizi hapa. Nguo 30 zikapatikana, akawapa. Anatoka huku amekaa muda mrefu sasa, anarudi. Anarudi Timna tena kwa yule mwanamke ambaye Mfilisti, mnakumbuka? Akarudi sasa amebeba na mbuzi. Maandiko yanasema akabeba mbuzi akasema sasa nakwenda ili nimalizie kabisa, nimchukue na mke wangu sasa kihalali ili kwamba tuanze maisha kabisa. Unaona hiyo? Akabeba mwanambuzi sasa aende. Anafika nyumbani kwao na binti, baba yake akamwambia nini? Akamwambia nimekuja kumchukua mke wangu, mbuzi huyu hapa nichinje nimchukue mke wangu tuanze maisha. Akamwambia hapana, alishaolewa na mwanaume mwingine ambaye yule mwanaume ambaye alikuwa rafiki yako wa karibu ameshamchukua, ameshaoa, amemaliza. Lakini kuna mdogo wake ni mzuri tu, ukimpenda unaweza ukamchukua. Samsoni akapata hasira. Maandiko yanasema alikasirika Samsoni. Sasa kwa sababu ya hasira na ghadhabu tena, akaenda akakamata mbweha. Kamata mbweha. Mbweha wangapi? Mia ngapi? Jamani, kushika mbweha, mbweha sio kifaranga cha kuku. Mbweha ni mnyama pori. Ni korofi, mpaka unamshika umtulize kwenye mikono yako na umfunge mkia huyu wawili wawili, mkia kwa mkia, wanaangalia huku na huku. Akawafunga wawili wawili, zikatoka pea 150. Maandiko yanasema akachukua kihenge cha moto akakifunga kwenye ile mikia pale, akawasha moto, akawaachia. Wakapita, ilikuwa na wakati wa mavuno ya ngano kule kwa Wafilisti. Wakapita mbweha kwenye mashamba ya ngano yanakamata moto, yale majani yameshakauka. Yaani mashamba yakawa yanawaka moto, ngano zikateketea matita matita.
Yakateketea. Wakapanda ghadhabu sana Wafilisti, wakamkimbiza ili kuja kumpiga huyu nani? Samsoni. Samsoni akakimbia. Hebu sema Samsoni akakimbia. Sema tena, Samsoni akakimbia. Samsoni alikimbia mpaka kwao Yuda. Akaenda kwenye nchi ya Yuda kule, kwenye ufalme wa Yuda. Akaenda kwenye pango la Etamu. Akajificha kwenye pango la Etamu. Wale wakamfukuzia, wakaja mpaka Yuda, wengi wakiwa na hasira. Wakaja wakaishia kwenye mji na uwanda ulioitwa Lehi. Wakajaa Lehi pale kama mchanga wa baharini, Wafilisti. Huku wananchi wa kule Israeli wakasema, "Ya, kuna nini?" Mmoja aliyejua taarifa akamwambia, "Si Samsoni ameenda kulikoroga kule. Anatuletea balaa, kwa hiyo unapigwa wote huku sasa." Ikabidi wajipendekeze, wakatokea wanaume 3,000. Hebu sema 3,000. Wanaume 3,000 Wayahudi ili kujiokoa. Kumbuka Wafilisti ndio walikuwa wenye nguvu na wakorofi, na waliwatesa sana Waisraeli. Kwa hiyo waliogopa, wakatoka wanaume 3,000 wakaenda kumtafuta Samsoni mpaka wakamkuta kwenye ule ufa wa pale Timna. Wakamkuta pale kwenye ufa wa Timna, wakamwambia Samsoni, sasa ebona, wao hapa wamekuja nini? Akamwambia, nimewalipiza kisasi kwa jinsi walivyonifanyia. Akasema sasa tunapigwa sisi, tunafanya sasa. Bwana, sisi tunakukamata bwana, kuliko tupigwe wote, sisi tunakushika wewe, tunakufunga, alafu tunakupeleka, tunakukabidhi. Akasema sawa, ila msinidhuru, msiniue. Nyie kama kunifunga nifungeni, mnikabidhi kwa jamaa mabwana hao, ila mniahidi kwamba hamtanidhuru. Wakasema hatutakudhuru. Akamwambia haya, mnifunge. Wakachukua kamba mbili mpya, maandiko yanasema wakachukua wanaume wale 3,000 wa Yuda, wakachukua kamba mbili mpya wakamfunga. Tena wakasema wakamfunga kwa nguvu, walijua kijamaa kile kina nguvu. Wakamfunga kabisa vizuri, wakampeleka mpaka Lehi walipokusanyika wale Wafilisti. Wakasema jamani, jamani, yule huyu hapa. Biblia inasema Wafilisti wakarukaruka wakafurahi, wakampokea Sauli. Sema sasa wewe unatuletea mambo ya ajabu. Umepiga watu wengine 30 kule, umechukua nguo zao. Au umechoma katani, sio katani. Umechoma nini zile? Nini ile amechoma? Umechoma, umetuletea sisi wakati wa mavuno, tutakula wapi na watoto wetu? Kuja hapa. Wale wakasema da, bora bwana, mmalizane naye tu sisi. Mimi tupige wengine, sisi hatuna mashaka, hatuna shida huko. Ili wamempokea tu hivi. Samsoni yani akafanya, yani mikono yake akafanya tu hivi yani. Akajikuna kichwani. Kamba zimesha katika zote. Maandiko yanasema kamba zile mpya zilikatika, utafikiri ni uzi wa pamba unavoliwa na moto. Yani ni sha. Wafilisti wasema, hey, amefungua. Kafungua jamani, kafungua. Samsoni akatembea tu. Akaona taya la punda jipya, bado bichi bichi. Akachukua taya la punda. Hebu sema taya la punda. Mwanaume akawa anatembea analifanya tu hivi. Akaanza mmoja mmoja, kwang chini, kwang chini. Maandiko yanasema akaua Wafilisti 1,000 pale Lehi. 1,000 kwa taya jipya la punda. Biblia inasema mpaka akapata kiu. Hebu sema akapata kiu. Sema akaona kiu. Akaona kiu mpaka akamwambia Mungu, sasa kiu kimezidi hapa Lehi. Hivi kweli nife kwa kiu? Alafu hawa niwe mikononi mwa hawa maadui. Mungu naomba maji. Maandiko yanasema Mungu akajibu maombi yake. Mungu naye Bwana. Mungu akajibu maombi. Mungu akajibu maombi yake. Kuna kabonde pale Lehi kakatoboka, kakatoa maji. Akanywa maji, akakata kiu, akasikia uhai tena. Jamani, amina amina. Tuyache huko. Samsoni huyu huyu hajakoma. Hebu sema hajakoma. Si amemkosa yule mwanamke Mfilisti wa kule Timna. Saa hii akatoka kule kwao Sora, mji wao walioishi na babake na mamake kule Sora, akaelekea mji mwingine unaitwa Gaza. Andika. Akaenda Gaza. Alipoenda mji wa Gaza akamkuta mwanamke mwingine Mfilisti, tena maandiko yanasema kahaba. Mwanamke Mfilisti kahaba, moto wa kuotea mbali. Akakutana na mwanamke Mfilisti moto wa kuotea mbali, kahaba kabisa, aliyeitwa Delila.
aliyeitwa Delila kwenye mji wa Gaza. Akamchukua huyo ili amuoe, akamchukua awe mke wake, akasaidiwa, akaambiwa, lakini asikii. Sasa mwisho wa siku mnaelewa kilichotokea. Mnaelewa kilichotokea. Wale wakuu wa Wafilisti wakamwambia Delila, utusaidie kutuambia hivi jamaa nguvu yake anapatia wapi? Alafu ukitusaidia tutakulipa. Wakuu wa Wafilisti wakamwambia, ukitupa siri ya nguvu ya huyu mjidu bwana huyu, tutakulipa. Kila mmoja wetu tutakupa fedha 1,100. Yaani kila mmoja wetu tunakupa fedha 1,100, huyu anakupa 1,000. Kila mmoja wetu unapata 1,100, 1,100 kwa idadi yetu, zidisha mara 1,100 ndio burungusha la fedha ambayo tutakupa. Delila akaenda akabembeleza, we niambie basi siri ya nguvu zako we Samsoni. Oh, kajikaza kweli mwanaume, wapi? Mwanamke yupo tu. Bwana niambie. Na wengine wametega kwenye chumba, maandiko yanasema wanaume baadhi walikuwa wametega kwenye chumba cha jirani ili kwamba akipata jibu tu, akifanikiwa, wanakuja wanamvamia pale wanammaliza. Alikuwa tishio kwa nguvu yule Samsoni. Wafilisti wanamtafuta wamuondoe. Alikuwa kikwazo sana kwao. Alijaribiwa mara tatu. Mara ya kwanza Samsoni akajibu, akamwambia Delila, moja, ukinifunga kwa kamba mbichi mpya 7, kwisha, mimi hamna chochote. Akamfunga kwa kamba. Baadaye yule mwanamke Delila Mfilisti kule Gaza akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Kwenye alikuwa amelala usingizi. Yaani ile ameamka tu, umesema zimesha katika zote kamba 7. Akasema Delila, mbona umenidanganya hujaniambia ukweli? Niambie basi nguvu zako inatufanyeje ili kwamba wewe nguvu zako ziwe zimeumekwisha kabisa? Akamwambia fanya hivi, ukinifunga kwa kamba mpya, yani ikawa mpya, kisha ni mpya kabisa, ukanifunga. Kwisha. Kwisha. Akamfunga kweli kwa kamba mpya. Alipokuwa amelala usingizini, amefungwa, akamwambia Samsoni, wanakuja hao. Akaamka, zimekatika kama vile moto umekata katani. Akasikitika yule mwanamama, akasema sasa mbona sasa unitendei mema? Unaniambia unanipenda, lakini sasa ndio nini sasa ndio unafanya nini sasa hiki? Mbona unakuwa kama ueleweki? Samsoni akamwambia, umeona kichwani kwangu nina vishungi vya nywele zangu ndefu hizi, vishungi 7. Ukichukua hivyo vishungi 7 vya nywele zangu alafu ukazifunga na kipande cha nguo ukafunga na zile vishungi 7 ukaviunganisha ukanifungia sehemu, nguvu zangu mimi kwisha kabisa. Akafanya hivyo yule mwanamke. Tena yule mwanamke maandiko yanasema akaongezea na msumari, yani akaweka na akapigilia na msumari. Alipolala akaambia mwanamke akasema, Samsoni wa Filisti hao anakuja. Alipoinuka hivi kangoa mpaka msumari, kila kitu haikipo. Janaume liko hapa linatembea, sema wako wapi? Akasema sasa, yani mbona Samsoni ueleweki, uniambie ukweli. Maandiko yanasema alizidi na kukaza sana kumsihi na kumuomba. Yule mwanamke alikazana sana kila siku. Oh, samahani sana. Samsoni mwisho akasema, akamwambia Delila, siri yangu iko hapa. Mimi ni mdhalili wa Bwana. Ni marufuku wembe kupita kichwani kwangu. Ukipita wembe kichwani kwangu, nywele zangu zikanyolewa, na kuwa kama mtu wa kawaida tu. Mwanamke akachukua hiyo, akaiweka, akatulia. Amelala usingizi, akanyoa. Akaondoa. Akaondoa kishungi cha kwanza, cha pili, cha saba, akamaliza. Janaume limelala hapo, lina kipara kwa mara ya kwanza tangu limezaliwa. Alipoambiwa Wafilisti hao, akaamka, akasema nitaenda kama kawaida. Hebu sema nitaenda kama kawaida. Akasema nitaenda kama kawaida tu. Akainuka, akatoka, akaenda. Wafilisti wamekuja, wamemkamata. Hana nguvu tena. Maandiko yanasema Wafilisti walimdaka, wakamtoboa macho yote mawili. Yaani unaingiza kama ni spoku kwenye jicho mpaka tus, na mauji uji yale yanamwagika, na jicho jingine wanaingiza kama ni kisu, tus, pisi pisi, ule uji wote unaondondoka, unamwagika. Walipomaliza kutoboa macho kabisa kwamba asione, wakambeba wakampeleka gerezani.
Wafilisti wakaweka shangwe kubwa. Gerezani wakampa kazi ya kusukuma lile jiwe la kusaga nafaka, jiwe kubwa. Anazungusha wanaweka ngano alafu anasukuma lile ili lisage utokee unga. Akapewa kazi hiyo gerezani. Ikatokea siku moja ya sikukuu kubwa sana ya Wafilisti. Kwenye hekalu lao pale Gaza kulikuwa na hekalu la mungu wao mmojawapo, miungu ya kipagani aliyeitwa Dagon. Andika. Mungu wa Wafilisti, mungu wa kipagani aliyeitwa Dagon. Kuna miungu mingi sana, lakini huyu ndiye alikuwa mkuu kuliko miungu yote. Ikatokea siku moja ambayo ni sherehe kubwa ya kumfanyia Dagon. Hilo hekalu lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba kule kwenye dari ni gorofa lile hekalu. Kule juu kwenye balcony, kwenye dari kule, kwenye kigorofa kule, maandiko Biblia inasema walikaa watu zaidi ya 3,000, wanawake na wanaume, wakishuhudia kwa chini wamemkamata aliyekuwa tishio kwa Wafilisti wote, Samsoni, kwamba wanaye. Mji ulitaharuki, Gaza nzima ilikuja pale, kwamba yule mdubwana Muisraeli alikuwa tishio yule, tunaye. Gorofani wako wanaume na wanawake 3,000, huku chini zaidi ya 6,000, nje usiongee, nje ya hekalu. Kila mmoja anatamani achungulie aone anafananaje. Nasikiaga habari zake, hivi ukoje, ukoje, hivi ukoje. Wamemkamata Samsoni. Aliacha kumcha Bwana, aliacha kufata maagizo ya Bwana yanayomhusu maishani mwake. Kagusa mzoga, kaenda kuoa wanawake ambao sio wa imani moja na yeye. Leo hii ametoa siri. Uliambiwa usifanye hivyo, usifanye, akafanya. Akaacha kuwa mcha Mungu, ikamgharimu, katobolewa macho, nguvu zimemtoka. Andika cha kwanza, nguvu zilimtoka. Cha pili, katobolewa macho. Cha tatu, anadhihakiwa. Sasa wanamdhihaki. Sasa wanamdhihaki kwenye hekalu la Mungu wa Wafilisti aitwaye Dagon. Anadhihakiwa. Cha kwanza, nguvu za Mungu zimemtoka. Cha pili, katobolewa macho. Cha tatu, wanamkashifu, wanamdhihaki, wanamchezea. Wakamwambia kwenye ile hekalu, haya, anza kudansi, anza ucheze, utufurahishe hapa. Leo ni siku yetu kuu ya kumfurahisha na kumtolea dhabihu Mungu wetu Dagon. Haya, cheza cheza hapo. Samsoni akamuomba yule kijana. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alipewa ili amshike mkono, amuongoze kuelekea kule ndani ya ile hekalu, amuoneshe pa kupita kwa sababu ni kipofu. Yule kijana alikuwa anamuongoza, alikuwa naye. Akamwambia yule kijana, naomba unisogeze, unipeleke. Anamwambia pole pole, akamnongoneza, akamwambia unipeleke kwenye zile nguzo ambazo lichongo alioni tena, kwenye zile nguzo ambazo zimeshikilia ili jengo, unipeleke hapo. Yule kijana hakujua kinachoendelea. Kijana akampeleka, akamsogeza, akapapasa nguzo, akakaa katikati ya nguzo mbili. Maandiko yanasema kulikuwa na nguzo mbili ambazo ndio zimekamata jengo zima la hekalu la Dagon. Akakaa pale katikati, akasimama vizuri, akajipimisha, akaona ndio hapa. Akamuuliza ndio hapa? Akamwambia ndio hii yenyewe, hujakosea? Akamwambia nimepatia. Kijana hajui kinachoendelea. Akapapasa kulia, nguzo hii hapa. Akashika kushoto, nguzo hii hapa. Akasema ndio hizi hapa. Akamlilia Mungu, akasema, Mungu, mara hii moja tu naomba nirudishie nguvu, mara moja tu, mara moja, mara moja, naomba mara moja, nirudishie mara moja tu, Mungu nirudishie, naomba nguvu mara moja tu. Mungu alivyo akajibu maombi ya Samsoni, akapata nguvu za kutosha, akatesti, akaona kweli zimerudi tena, ziko sawa sawa. Akasema nakufa na hawa Wafilisti leo. Akasukuma zile nguzo kuzitanua, akazisukuma kuzitanua, zikaanza kulia, zinaachana.
Akasukuma mpaka zikavunjika. Maandiko yanasema jengo lote likadondoka, likawaangukia wakuu wa Wafilisti waliokuwa wamekaa high table, likawaangukia mabibi na mabwana. Kama kulikuwa na MC ilimuhusu, kama kulikuwa na wapambaji na waimbaji iliwahusu. Wakafa watu kwenye hilo hekalu la Dagon. Na maandiko yanasema idadi ambayo Samsoni aliwaua wakati wa uhai wake walikuwa wachache. Siku hiyo aliua wengi sana kuliko wakati wowote. Na yeye mwenyewe alikuwa mule ndani, naye akaangukiwa akafa. Maandiko yanasema ndugu zake wakaja wakachukua maiti yake, wakasafiri nayo kutoka Gaza, wakaipeleka hadi kule Sora, wakamzika kwenye mashamba ya makaburi ambako na baba yake mzee Manoa naye alizikwa. Wakachimba kaburi wakamzika Samsoni. Mwisho wa historia ya Samsoni. Tunajifunza nini? Namba 1, kila aliyeokoka, mwanamke na mwanaume, tumeitwa kuwa wanadhiri wa Bwana. Mnadhiri maana yake nini? Mnadhiri ni yule ambaye anajitenga na uovu, anajitenga na maasi, anajitenga na mabaya ya kila namna. Mnadhiri maana yake ni nini? Maana yake anashika ufahamu, maagizo, maarifa ya Mungu, maelekezo ya Mungu shika, maagizo ya Mungu shika, amri zake shika, maadili yake shika. Nywele za Samsoni ziliwakilisha nguvu ya Mungu itokanayo na maarifa, hekima, uelewa, ufahamu na maelekezo na maagizo ya Mungu na miiko na maadili aliyotupa Mungu. Tusifarakane nayo. Ukifarakana nayo maana yake umenyolewa. Nywele za Samsoni ziliwakilisha nguvu ya Mungu ambayo inazaliwa na maarifa ya Mungu, hekima na busara, maagizo ya Mungu. Nywele, maagizo ya Mungu, ule ufahamu wa Mungu, yale miiko na maadili ambayo Mungu anatupa, kanuni za maisha ambazo Mungu ametupa, inawakilisha nywele. Ukikata nywele leo, sisi hatutakiwi tufuge nywele marasta kama Samsoni. Tunatakiwa leo tuwe na maarifa, ufahamu na maelekezo na maagizo ya Mungu na miiko na maadili aliyotupa Mungu, tusifarakane nayo. Ukifarakana nayo maana yake umenyolewa. Ukiacha kufuata maagizo ya Bwana Mungu maana yake umenyolewa. Wembe umepita kichwani. Kichwani maarifa, hekima, busara, ufahamu, akili, maagizo ya Bwana. Ikipita wembe maana yake. Mimi nilikuwa nasoma kipindi kingi miaka yote, nikajiuliza hivi nani aliwafundisha Waswahili waliosema akili ni nywele, kila mtu ana zake? Na mimi leo nasema tukipata hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu, hizo ndio nywele zetu. Jamani, amina, amina. Akili ni nywele, kila mmoja awe na za kwake. Maarifa ya Mungu, miiko na maadili ya Mungu, maelekezo ya Mungu, busara, hekima, ujuzi, maarifa itokanayo na Mungu. Wembe, usikubali wembe upite kichwani. Usikubali ukaacha maagizo ya Bwana ukawa kipara. Kwa kufanya hivyo unakuwa mnadhiri wa Mungu. Ukishika maagizo ya Bwana Mungu akuagizayo hii leo na kutunza kufanya sawasawa, ukitunza kufanya sawasawa, hiyo ndio unakuwa ni maisha ya mnadhiri. Aliyeokoka yoyote ameitwa kuwa mnadhiri wa Mungu. Uwe na maarifa, maagizo na maelekezo, niko na maadili aliyotupa Mungu, ambayo kwamba tuishi maisha haya tukitumia hayo nasi tufanikiwe. Mithali 4:23. Mithali 4:23. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 inasema sisi tuna nia ya Kristo, tuwe na nia ya Kristo. Inatakiwa tuwe na nia ya Kristo. Mtu asikuondoe kwenye nia ya Kristo. Ukiondolewa kwenye nia ya Kristo amekunyoa huyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Kila aliyeokoka ameitwa kuwa mnadhiri wa Bwana.
Shika maagizo ya Bwana. Niliwaambia Mithali sura ya 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Moyo sio huu unaosukuma damu. Moyo ni ule ujuzi, maarifa, hekima na busara ya Mungu mwenye maarifa, miiko na maadili kutoka kwa Mungu. Moyo maana yake nafsi yako na roho yako, vile ambavyo viko kwenye nafsi na roho. Linda. Linda usinyolewe. Samsoni alitakiwa alinde zile nywele kuliko chochote, kwa sababu nguvu zake zitegemea nywele zile. Naeleweka hapa ndani? Alivyonyolewa kisha akawa uji rojorojo, wakammaliza. Nilikwambia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 16 inasema, maandiko yanasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Ile nia ya Kristo, nywele kichwani, kichwa, nywele. Nia ya Kristo, hekima, ufahamu, busara. Mtu asikuondoe kwenye maagizo ya Bwana. Ukiacha maagizo ya Bwana ukafuata ya mtu mwingine, umenyolewa. Samsoni alimkuta. Baada ya hapo, kilichofuatia, nguvu zikamtoka. Kilichofuatia, akatobolewa macho. Kilichotokewa, akadhihakiwa. Wakamdhihaki. Wanamwambia tuchezee hapo, tuburudishe. Sisi tumekaa hapa, hebu cheza cheza. Hebu jinyonge nyonge hapo, ruka ruka, cheza step tuburudishe. Hiyo ni dhihaka. Tena kwenye hekalu la Mungu wa kipagani Dagoni. Ndani ya hekalu la Mungu Dagoni, anaambiwa cheza cheza step hapo tuburudishe. Dhihaka. Nywele. Jambo la pili, kila aliyeokoka ameitwa, tumeitwa kuwa wanadhiri wa Mungu. Maana ya kuwa mnadhiri wa Mungu, maandiko yanasema kwenye Efeso sura ya 5 mstari wa 18, Efeso sura ile ya 5 na mstari wa 18, maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Hebu tufungue tuone kabisa inavyosema. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, maandiko yanasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Tena Mithali sura ile ya 4 na mstari wa 24, maandiko yanasema kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Unajua ulevi sio tu kunywa pombe. Ulevi ni kubwabwaja. Ulevi ni kutokuwa na nidhamu. Ulevi ni kutokuwa na mipaka. Ulevi ni kutokujua unaishia wapi. Wewe mpaka wako unaishia wapi? Ulevi. Na hata anayeelewa si unaona, hawezi kunyooka katika njia zake. Anaweza akaongea maneno ambayo akiwa hajalewa hawezi kuyazungumza. Anaweza akaongea maneno magumu, maneno ya ajabu. Ulevi. Ulevi maana yake ni kuzoelea, ni kutokuwa na mwelekeo, ni kuyumbayumba kiimani. Ulevi. Ulevi ni kukosa nidhamu. Tusilewe kwa mvinyo bali ambayo ina ufisadi ndani yake, bali tujae Roho. Samsoni aliitwa kuwa mnadhiri wa Bwana. Nimekuambia maana ya kuwa mnadhiri wa Bwana ni nini. Leo kila aliyeokoka ameitwa, tumeitwa, nimeitwa kuwa mnadhiri wa Bwana, sio kwa kufuga nywele kama Samsoni, hapana. Kuyashika maagizo yake na kuyatii na kuyatenda, lakini kujilinda, kuwa na nidhamu, nisilewe kwa mvinyo yenye ufisadi ndani yake, bali nijae Roho Mtakatifu. Lakini tatu, kuwa mnadhiri wa Bwana, nisiguse chochote kilicho kichafu, kilicho kinajisi. Samsoni aliambiwa katika unadhiri wake asiguse mzoga. Aligusa lakini akakosea. Wakorinto wa pili sura ile ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 17. Wakorinto wa pili 6:17. Tusiguse kinajisi chochote, kichafu chochote tusiguse. Ndio maana ya kuwa mnadhiri wa Bwana.
6:17, Wakorintho wa pili 6:17. Biblia inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume, asema Bwana Mwenyezi. Kila aliyeokoka ameitwa kuwa mnadhiri wa Bwana. Mnadhiri wa Bwana maana yake wembe usipite kichwani. Maana yake usitengwe na maadili na maagizo na mafundisho ya Bwana. Mbili, usitumie mvinyo wala kileo. Pamoja na vileo na mvinyo hizi, lakini kwa kweli tusilewe kwenye maisha haya ya dhambi. Usiende ukalewa kwenye dhambi ukayumbayumba na kuwayawaya na kuwa mlevi katika dhambi. Usiende ukakosa breki. Usiwe mlevi, uwe mwenye kunyooka katika mwenendo wako. Usiyumbe yumbe kama mlevi katika imani. Kanyaga, nenda, umenyoosha, umeangalia mbele sawa sawa, kwa mamlaka ya jina Yesu. Na maneno ya kinywa chako yawe ni maneno yaliyojaa munyu yampendezayo Mungu. Jamani, amina, amina. Tatu, usiguse chochote kilicho kichafu, kilicho kinajisi. Tukae mbali na dhambi. Bwana tusaidie.